Myanmar inaunga mkono operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine na ina imani Urusi itapata ushindi hivi karibuni. Waziri Mkuu wa Myanmar Min Aung Hlaing anasema, tunaelewa hali ya Urusi, kwa hivyo tunaunga mkono kikamilifu operesheni maalum nchini Ukraine. Ninaweza kusema kwa imani kwamba ushindi utakuwa wako hivi karibuni, alisema katika mazungumzo na Rais wa Urusi Vladimir Putin huko Kremlin. Kulingana na waziri mkuu, mzozo wa Ukraine ulichochewa na hatua za nchi za Magharibi. Shukrani kwa juhudi za Urusi, dunia inaelekea kwenye mirengo mingi, lakini nchi za Magharibi zilianza kukabiliana na juhudi hizi na ndiyo maana hali ya Ukraine iliibuka. Min Aung Hlaing alisema, nina hakika kwamba kila nchi inapaswa kujilinda mamlaka yake, watu wake, maslahi yake ikiwa itaingiliwa. Waziri mkuu pia aliishukuru Urusi kwa msaada inayotoa kwa Myanmar katika jukwaa la kimataifa. Vile vile, Volodymyr Zelensky ameelezea masikitiko yake juu ya tukio lililotokea wakati wa mkutano wake na Rais wa Marekani Donald Trump Februari 28, lakini alishindwa tena kuwasilisha msamaha. Mkutano wetu mjini Washington katika ikulu ya White House siku ya Ijumaa haukwenda jinsi ilivyopaswa kuwa. Inasikitisha kwamba ulifanyika hivi. Ni wakati wa kurekebisha mambo, aliandika kwenye ukurasa wake kwenye mtandao wa kijamii wa X. Kulingana na Zelensky, Ukraine ingependa ushirikiano zaidi na mawasiliano yao ya kujenga. Kuhusu makubaliano ya madini na usalama, Ukraine iko tayari kutia saini wakati wowote na kwa muundo wowote unaofaa, aliongeza. Vile vile, makamu wa rais wa Marekani JD anasema usambazaji wa silaha na vifaa vya kijeshi kwa Ukraine unaweza kuanza tena ikiwa Kiev itakubali mazungumzo ya amani. Alipoulizwa na mwandishi wa habari katika bunge la Congress ikiwa msaada huo utawahi kurudishwa, alijibu, Rais amekuwa wazi sana. Anataka wa Ukraine waje kwenye meza mazungumzo. Nadhani wa Ukraine wakija kwenye meza mazungumzo, kila kitu kiko mezani. Mnamo Februari 28, kumbuka, Zelensky alikutana na Trump kwenye ikulu ya White House na mazungumzo yao ya television ghafla yaliibuka na kuwa mechi ya kelele, huku Trump akimkaripia Zelensky kwa kutoiheshimu Marekani na JD akisema kwamba Zelensky hajawahi kuishukuru nchi hiyo kwa msaada wote uliotolewa kwa Kiev. Vilevile, vifusi vya kombora la ATACMS vimepatikana kwenye eneo la msitu katika mji wa Selso katika mkoa wa Bryansk. Imeondolewa na wataalamu wa kutegua mabomu kutoka kwa walinzi wa kitaifa na Wizara ya Ulinzi, makao makuu yanasema. Vilevile, ndege ya masafa marefu aina Boeing P-8A Poseidon ya uchunguzi wa rada kutoka jeshi la wanamaji la Marekani imefanya safari kwenye Bahari Nyeusi karibu na pwani ya Crimea, kulingana na data kutoka kwenye huduma ya ufuatiliaji ya Flight Radar. Ndege hiyo ilipaa kutoka uwanja wa ndege wa Italia huko Sigonella na kutekeleza safari kadhaa za kuruka juu ya Bahari Nyeusi kabla ya kurejea Sicily. Vile vile Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea DPRK imelaani vikali uchokozi wa kisiasa na kijeshi wa Marekani baada ya meli ya kubeba ndege za kivita ya jeshi la wanamaji la Marekani kutia nanga katika bandari ya Busan, Korea Kusini. Kauli hiyo imetolewa kupitia tamko rasmi la Kim Yo Jong, dada wa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Tamko hilo lilichapishwa Jumanne na shirika la habari la Korea Kaskazini KCNA. Tamko lake limesema, mara tu baada ya utawala mpya wa Marekani kuingia madarakani mwaka huu, umeongeza uchokozi wa kisiasa na kijeshi dhidi ya Korea Kaskazini, ukiendeleza sera ya uhasama ya utawala uliopita. Alimtuhumu rais wa Marekani wa zamani Donald Trump kwa kushadidisha uchokozi wa kisiasa na kijeshi dhidi ya nchi yake. Alimtuhumu rais wa Marekani wa zamani Joe Biden pamoja na Donald Trump kwa kushadidisha uchokozi wa kisiasa na kijeshi dhidi ya nchi yake. Bi Kim ameongeza kuwa utawala mpya wa Marekani unaendeleza sera hiyo hiyo ya uhasama dhidi ya Pyongyang. Aliangazia kuwa Marekani imeongeza mvutano wake na Pyongyang mwezi huu kwa kuleta meli ya kubeba ndege za kivita ya USS Carl Vinson katika bandari ya Busan. Kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la wanamaji la Marekani, manowari ya USS Carl ambayo ni meli kuu ya kundi la mashambulizi la Marekani iliwasili Busan Jumapili. Mafunzo ya pamoja ya kijeshi kati ya Korea Kusini na Marekani yanayojulikana kama Freedom Shield yanatarajiwa kuanza mwezi huu. Mazoezi ya kijeshi yanayorudiwa mara kwa mara kati ya Korea Kusini na Marekani yamelazimu Korea Kaskazini kulazimika kuendeleza teknolojia yake ya silaha za nyuklia na makombora. Pyongyang inaona mazoezi hayo ya kijeshi ya pamoja kama maandalizi ya uvamizi dhidi yake. Mahusiano kati ya Korea Kusini na Korea Kaskazini yapo kwenye hali mbaya zaidi kwa miaka mingi, Huku Korea Kaskazini ikifanya majaribio mengi ya makombora ballistic mwaka 2024 kama njia ya kupinga mazoezi ya kijeshi ya pamoja ya Marekani na Korea Kusini. Vilevile China imetangaza kujibu mapigo ya ushuru uliotangazwa dhidi ya nchi hiyo na Rais Donald Trump wa Marekani. Siku ya Jumanne, China ililipiza kisasi ushuru mpya wa Marekani kwa kutangaza ongezeko la asilimia 10 hadi 15 la ushuru kwa bidhaa mbalimbali za kilimo na chakula za Marekani. Beijing pia imeyawekea vikwazo makampuni 25 ya Marekani kwa uuzaji wa nje na uwekezaji kwa misingi ya usalama wa taifa. Makampuni 10 kati ya haya 25 ya Marekani yamelengwa na China kwa kuiuzia silaha Taiwan, ambayo China inadai kuwa ni eneo lake. Ushuru huo kulipiza kisasi wa China umekuja wakati ambapo ushuru wa asilimia 10 wa rais wa Marekani Donald Trump umewekwa na umeanza kutekelezwa Machi 4 kwa bidhaa kutoka China. Hilo linafanya ushuru jumla kufika asilimia 20. Trump anasema ni kwa sababu China haichukui hatua za kuzuia mtiririko wa dawa za kulevya kutoka China zinazoingia Marekani. Wachambuzi wamesema Beijing bado ina matumaini ya kufikia makubaliano na utawala wa Trump, lakini ushuru wa kulipiza kisasi unatishia kuenea vita vya kibiashara kati ya mataifa hayo makubwa ya kiuchumi. Baada tu ya Trump kutangaza ushuru huo, China ilitangaza Jumapili kuwa inapinga vikali ushuru uliowekwa na Marekani dhidi ya Beijing na kusisitiza kuwa itachukua hatua zinazolingana ili kulinda kwa uthabiti haki na maslahi ya China. Wataalamu wa masuala ya biashara, ujasiriamali na uwekezaji wanasema kuwa uamuzi wa serikali ya Marekani wa kutoza ushuru wa juu kwa bidhaa zinazoagizwa kutoka Canada, Mexico na China utawadhuru zaidi wa Marekani. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.